Yeah, maisha ni safari, tunasafiri kwa muda. Ukitaka kuwini hacha uoga kwa muda. Riziki ni mafungu, sio inakuja kwa muda, hata kama ikichelewa uwe subiri kwa muda, au sio? Nchama the best hapa ke Rock City bring up. Rocket ndege sioshikika juu ya anga, Bugarika Ambassador. Hey, what's up TZ?
Yes, mwanetu tulimpokea vizuri kwenye game, lakini halitendea haki vizuri game mpaka saa hizi. Ni mshikaji ambaye ameweza kufanya vizuri na kutengeneza icon ya Mwanza inaendelea kuchanua vizuri kunako game la hip hop Bongo Tanzania. Anaitwa Nchama the Best, tuko naye ndani ya My Status, anaitwa Clever T. Oi mwanetwe, hebu tuambie support ambayo wewe umeipata mpaka saa hizi, lakini jinsi ambavyo wewe upo ndani ya game design, pia kama kuna wana ama kuna watu wanakutazama na anaweza kuhitaji kufika pale ulipo, unawachukulia vipi wale upcoming artist design, pia kama zaidi kutoka kipande cha Rock City Mwanza, lakini pia Tanzania nzima sio mbaya.
Kitu kikubwa huwa mimi si mchoyo sana kufanya ngoma na mtu yoyote akini approach ambao bado hajapata platform katika muziki huu. Kwa hiyo napenda sana kuwa support watu wengine ambao hawajapata nafasi. Kwa hiyo hiyo ni support kubwa sana pia kimawazo. Napenda kuona vipaji vipya vikiwa vinazalishwa Mwanza. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambao najitoa, mimi najitoa sana kwa kweli kwa wasanii wachanga wa Mwanza pia na hata wa nje ya Mwanza. Naam.
Yes, na vipi kuhusiana na ingia toka ile, unaona leo mtu yuko ndani ya game, kesho hayupo ndani ya game. Design pia kama kwa hao hao ambao tunawazungumzia ni upcoming.
Inatokea hivyo kwa sababu nadhani watu, najua mtu ukishachukulia kitu ni biashara, lazima utakuwa serious kidogo kwenye biashara hiyo. Lakini ukichukulia kitu kama unakifanya tu, lazima kitakuwa serious. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kuwa wasanii lakini hawajajipanga kuwa wasanii. Ndio maana mtu anakuja anapiga ngoma moja afu then at the end of the time anapotea. Kwa hiyo kitu kama hicho kinatokea kwa wasanii wengi sana wachanga wa Mwanza.
Na kwa mchango ambao nyie mnaweza kuufanya katika jamii, kwa upande wa kwako wewe, mchango gani ama jamii inakuona vipi?
Jamii hasa mimi nashukuru Mungu, ngoma zangu zote ni ujumbe. Kwa hiyo jamii inanichukulia kama mtu anayeelimisha vijana na inspire vijana kufanya kitu kizuri katika maisha yao binafsi. Kwa hiyo jamii inanichukulia kabisa kama mtu ambaye naleta positive message kwenye message zangu, kwa hiyo kwenye muziki wangu. Kwa hiyo message zangu zinawasaidia watu kutoka kutoa mawazo moja walionao kwenda kwenye mawazo mengine.
Yes, unajitazama vipi miaka 5 baadaye kwenye game la muziki, lakini pia katika maisha yako ya kawaida?
Kwa hiyo nitajiona zaidi ya mimi kwa sababu nitafanya vitu vikubwa zaidi. Miaka 5 ijayo sinajiona kuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana kabisa.
E bwana, apumzike kwa amani, bi mkubwa, rest in peace. Natambua kwamba yeye, bila yeye wewe usingekuwa hapa ulipo. Na unauzungumzia vipi, ni mchango gani ambao yeye kachangia zaidi kwenye game la muziki kwako wewe, lakini pia na maisha kwa ujumla?
Kunizaa tu kwanza ni bonge la mchango kwa sababu mabinti wengi sana wanatoa mimba unajua mtaani. Kwa hiyo afu mimi ni mtoto wa kwanza na alinipata katika umri mdogo sana. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana kunipa uhai na kunipa nafasi ya kuishi duniani na kuonesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amenipa. Kwa hiyo mimi nasemaga ni bonge la yani ni kitu kikubwa sana ambacho amekiacha. Kwa hiyo pia katika mziki wangu ni mtu ambaye alikuwa ananisihi sana nifanye mziki kama kazi, nisichukulie mziki kama training ya ujana, mwisho wa siku nikafanya vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo ana mchango mkubwa na bado mchango wake upo kwa sababu naishi kutokana na mafunzo ya mama yangu. Kwa hiyo mama ameniachia vitu, ni vitu vikubwa sana, ni na discipline, nimheshimu kila mtu, awe mkubwa na mdogo, na nijiamini katika jamii yangu. Kwa hiyo nitaaminiwa. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi natumia kauli zake na naishi vizuri na watu.
Unauzungumzia vipi mchango wa Stamina ama mahusiano ulionayo kati yako wewe na Stamina?
Stamina mimi ni kama kakaangu. Ni kakaangu kwenye mziki, nimekutana naye kwenye mziki, kuna Stamina, Roma, kina Fid Q. Hao ni kaka zangu walezi kwa sababu tunakutana sana kwenye moments mbalimbali. Yeah, kwa hiyo ana mchango mkubwa pia, watu wategemee chochote kutoka mimi na Stamina na Roma, na kina Baisa. Kwa hiyo yani nadhani ni kuchukua na subiri tu kampeni ziishe, na uchaguzi uishe, mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu pia tutie nguvu katika miaka hii ya utafutaji, tupige kazi zaidi.
Asante.
Ndo hivyo wanetu tunavyokisanua na kuachana na mwenetu huyo ambaye kafunguka, na umemsikiliza fresh vizuri na umemtazama kupitia my status ya WinWin Television. Mimi nikuache uendelee kuenjoy na vitu vingi vizuri kabisa, lakini pia kumbuka ku like, comment na kusubscribe kupitia YouTube channel ya kwetu, au sio wanetu? So fanya pia kama una share ili wana waweze kukiona kile kizuri ambacho wewe umeweza kukipata, lakini tembelea kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram, drop comment kulingana na kile ambacho pia kinaihusu WinWin, lakini pia kinawahusu wanetu, kwa sababu bila nyinyi sisi hatupo. Mimi naitwa Clever, hii inaitwa WinWin na my status ndio tumemalizana nayo. Nchama kafunguka, time nyingine.